Samia umeme ulikuwa ukatiki? Msiposema hivyo mtakuwa nyinyi wabaguzi na mnambagua mwanamama. Alikuwa sehemu ya uongozi wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Huwezi kumtenga Dr. Samia na mafanikio ya Magufuli hata kidogo. Ni sawa na kumsifia mtu alafu nasahau waliomfanya yule mtu apate zile sifa. Tatizo sio nani, tatizo lilikuwa la kwetu kupitia wataalamu wetu. Walikuwa na mipango ya muda mfupi, sio mipango ya muda mrefu. Na ndio maana walipoingia madarakani Dr. Magufuli na Dr. Samia, kaka yetu mama, mimi nakubeba hapa, baada hapa nataka pusho. Haya, sisi wote baada ya kuingia madarakani Dr. Samia na Dr. Magufuli waligundua serikali ilikuwa na mpango wa muda mfupi, haijawahi kuwa na mpango wa muda mrefu. Na ndio maana ukirudi kwenye historia utakuta hata kipindi cha Dr. Jakaya, hata kipindi cha Mzee Mkapa, tukawa tunakuwa na ahueni ya miezi ya miaka miwili mitatu, baadaye tunaingia kwenye mgao. Miaka miwili mitatu, baadaye tunaingia mgao. Tukawauliza wataalamu kwa nini? Wakasema kwa sababu serikali ilikuwa inawekeza kwenye miradi midogo, kwa mahitaji yakiongezeka. Kwa mfano sasa hivi kuna upungufu wa megawati 200. Maanake serikali ikitaka kulitibu hilo tatizo ingeweza kuwekeza kwa megawati 300. Maana yake tungeonekana sasa baada ya muda mfupi hatuna mgao wa umeme. Miaka miwili ikiisha, mahitaji yanaongezeka, watu wanaongezeka, gepu linaonekana, tunaingia kwenye mgao. Kwa hiyo wamelizia waasisi wetu wa wazee wetu wakasema tujenge mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere wenye megawati 2115. Na hakika jana waziri wa nishati Mheshimiwa Doto Biteko na waziri mkuu amenitumia klipu ikionyesha kinu cha kwanza kimejaribiwa na kimeonyesha mafanikio makubwa.